Na mtazamaji, tunaanza na taarifa ya kwanza kwenye mtandao wa Twitter ni @TV47KE, @PauKirobi, tuandamane hadi tamati. Mume amemuua mkewe katika eneo la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega. Mwanahabari wetu Violet Auma anafuatilia taarifa hii kwa kina na ambapo anatujuza mengi zaidi. Hebu tuungane naye mwanahabari wetu Violet Auma akiwa katika kaunti ya Kakamega atujuze mengi kuhusiana na kisa hiki ambacho kimefanyika. Violet, ni matumaini yangu kwamba uko mzima buheri wa afya. Hebu tujuze kwa kina kuhusiana na kisa hiki cha kushtukiza.
Asante sana mwenzangu Kirobi, kama ulivyosema, niko katika kaunti ya Kakamega nikiwa katika eneo la Khayega kwa sasa, ambapo kumekuwepo na kisa cha kusikitisha haswa ambapo mwanamume anadaiwa kumuua mkewe ambaye kwao wamesema kwamba wameishi kwa miaka 2 sasa, na kisa hiki kimeweza kutokea mapema leo, ambapo kwa sasa mwanamke huyo mwili wake umeweza kupelekwa katika makafani ya hospitali huko Mukumu, ambapo alikuwa amepelekwa kwa huduma za dharura, lakini aliweza kupoteza maisha yake. Ameweza kuacha nyuma, wanasema kwamba ameacha nyuma watoto wanne, lakini kinachodaiwa kwamba kilichosababisha haswa ni mzozo wa hapa nyumbani, na mwanamume huyo kwa sasa ametoweka. Tumeweza kuzungumza na maafisa wa polisi ambao wamesema kwa sasa wanamsaka mwanamume huyo ambao kwa sasa sehemu ambayo alikotorokea hawajui hadi sasa, lakini ningependa tu kuzungumza na wakazi hapa watueleze kilichojiri ni kipi haswa. Labda pengine kwako kakangu, labda pengine kama naweza zungumza na wewe, tueleze kisa ambacho kimeweza kutokea hii leo. Wewe umeweza kufahamu masuala ambayo yanatokea kwa sasa, yametokea hapa Khayega.
Kwanza himbi wewe ulikuwa karibu.
Wewe umeninia?
Mimi nimekuja tu.
Wewe umesikia ni nini haswa ambacho kimetokea hapa?
Mimi nimekuja tu. Nimesikia. Una mtoto kidogo hapo unaweza kuuliza huyu. Huyu mwana huyu mama yake ndio amekufa huyu. Huyu.
Na
We. Huyo. Huyo ambole hivyo.
labda kwako wewe kuja tu
Huyu.
tuelezee kisa ambacho kimeweza kutokea. Tumeambiwa kwamba ni sijui ni mama yako ambaye ameweza kufariki. Angalia pale.
Mi mamangu nimekuwa nyumbani, nikapigiwa simu na dadangu mwingine, kaniambia nije, mama yetu amedungwa kisu ya shingo. So mi nikikuja sikumpata kwa nyumba, nilipata kama ameshapelekwa hospitali. Kukuja hivi ndio ripoti zinakuja, mama yetu ametuacha. Sikujua nini iliendelea. Ndio watoto wakaanza kutuelezea. Mama yetu sijui alikuwa na mtu kwa nyumba, huyo mtu hata hakuwa amegorofishana na yeye, walikuwa tu vizuri, wamekaa tu vizuri. Saa kuna sistangu mdogo, yeye ni mgonjwa, saa hiyo usiku yote hakulala. Hata ni kama tu roho yake ilikuwa tu iko ina sense danger. Ikafika usiku kitu saa 11 akaona tu mtu ameangukia mama kwa shingo na kumdunga kisu, ndio akaanza kuitisha majirani wakuja wamsaidie. Hapo ndio majirani walikuja wakamsaidia, wakamtoa wakampeleka hospitali. Sina mengine mengi.
Sawa. Labda pengine tuweze kuzungumza na nyumba kumi. Songa kidogo kwako, toa kofia utuongeleshe kidogo, tueleze kisa kipi ambacho kimeweza kujiri hapa haswa.
Mi kwa majina yangu naitwa Hussein Mwanji Alusa, nikiwa msimamizi wa usalama katika Shinyalu Sub County. Huyu msichana ambaye amekufa ni mtu namuelewa sana kabisa, maana amekuwa akiishi mambo ya Muraka akiwa anafanya jua kali. Ni wale wa mama wanajitegemea, ndio ana watoto na watoto wake bila namuelewa, amezaa karibu kwa mabwana wawili.
Kuhusu kisa cha leo ambacho kimeweza kutokea kifo chake, tuelezeni kipi haswa ambacho kiliweza kupelekea kifo chake.
Ndio nasema ile imeelekea kifo cha huyu, nafikiria kwa nyumba ni mambo kama ya mapenzi, na huyu msichana kwangi na maneno. Sasa yeye ni mtu wa jua kali, vile biashara yake tena ni muda hata huwezi kuona amekasirika. Ni msichana mzuri sana. Hata tangu alipohama Muraka kuja huko Khayega, amekuwa ni mtu ambaye anahusika na mambo ya biashara.
Sawa sawa tu, ni habari tu ambazo tutazidi tu kuelezea watazamaji wetu, na pia tutaweza kuzungumza tu na baadhi ya watu hapa tuweze kujua ni kipi haswa ambacho kimeweza kupelekea kifo cha msichana huyu ambaye kwa sasa nilivyosema mwili wake umepelekwa katika makafani hospitali ya Mukumu, na vile vile tutaweza kuzungumza tu na maafisa wa polisi tuweze kujua katika uchunguzi wao wameweza kumkamata huyo mwanamume ama hawajampata, lakini kama nilivyosema tu ni kwamba mwanamume huyo aliweza kutoroka baada ya kutekeleza kisa hicho. Kutoka hapa mimi sina la ziada, narudisha kwako studioni Kirobi.
Naam, shukran za dhati Violet Auma akiwa katika kaunti ya Kakamega kwa kutujuza kuhusiana na kisa hicho ambacho kimefanyika. Kwingineko ni kwamba